Nimewaita kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusiana na kutiwa hatiani kwa washtakiwa wanne katika kesi mbili za mauaji ambazo zimeendeshwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Maamuzi katika kesi hizo yalitolewa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2020, ambapo washtakiwa wanne walitiwa hatiani katika kesi za mauaji. Kesi namba 1 ni namba 34 ya mwaka 2020 na kesi nyingine ni namba 79 ya mwaka 2016. Katika kesi namba 34 ya mwaka 2020, washtakiwa Aliu Dauda Hassani, Ngesela Kea Joseph na Rashidi Mzee Athmani walikuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji yaliyotokea katika kitongoji cha Kanazi kilichopo eneo la Kitendaguro ndani ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2015 kwa kumuua na kwa kumkata makoromeo bwana mmoja anayeitwa Helman Gilidi. Shauri hili ni miongoni mwa kesi za mauaji ya watu kuuawa kwa kukatwa makoromeo na vile vile vitendo vya uchomaji wa makanisa yaliyotokea mwaka 2015 mkoani Kagera, ambapo katika matukio hayo jumla ya watu 16 waliuawa na makanisa zaidi ya 12 kuchomwa moto. Ikumbukwe kuwa Mahakama Kuu Kanda ya Kagera katika kesi namba 66 ya mwaka 2017 iliwatia hatiani watuhumiwa Aliu Hassan Dauda, Ngesela Kea Joseph na Rashidi Mzee Athumani kwa kuwahukumu kunyongwa hadi kufa kwa makosa ya kuhusika kuwakata watu wanne makoromeo katika matukio yaliyotokea usiku wa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2015 katika eneo la Katoma ndani ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Washtakiwa hao bado wanaendelea kukabiliwa na kesi nyingine 11 za mauaji kwa njia ya kukata makoromeo ambazo zinaendelea kusikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba. Vile vile hiyo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2020 Mahakama Kuu imetupilia mbali na kuthibitisha adhabu ya kifungo cha maisha kupitia rufaa namba 56, 57 za mwaka 2018, 85 za mwaka 2019, 43 ya mwaka 2017, 18 ya mwaka 2017 na 84 ya mwaka 2019 zilizofunguliwa na washtakiwa Aliu Dauda Hassan, Ngesela Kea Joseph pamoja na Rashidi Mzee Athumani baada ya kutiwa hatiani na Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Kagera kuhusiana na matukio ya uchomaji wa makanisa ya Pentecostal Assemblies of God Abuyekera, EAGT Omkibeta, KKT Mushasha, SDA Kemondo pamoja na Roman Catholic Kibirizi. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa itaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ya usimamizi na uendeshaji wa mashtaka ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi kwa amani, utulivu na usalama ambazo ni nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa letu.